Mmefanya mazoezi leo hapa, unadhani yameendaje?
Mazoezi yameenda vizuri, kila mchezaji ana morali, anaonekana jinsi gani anaitaka hiyo mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo tunachoamini na tunachosubiri ni kufikia katika hiyo siku ya Jumamosi na kuweza kutoa 100% zote ili kuweza kuzipambania pointi 3 katika mchezo huo.
Unafahamu Polisi Tanzania vizuri? Msimu huu umetazama tazama mechi zao?
Yeah, mechi zao nimetazama tazama kidogo.
Ni timu ya aina gani?
Ni timu nzuri, wana vijana wengi ambao wanatafuta kutimiza ndoto zao. Kwa tunachoamini watakuja kwa ajili ya kupambana na kuzipambania pointi 3 ili kuweza kujitoa katika nafasi mbaya ambayo wapo. Kwa tunachoamini mchezo huo utakuwa mgumu.
Raundi ya kwanza imetamatika Diki, hutosahau kipi kwenye raundi ya kwanza ambacho unafikiri raundi ya pili utakuwa na vitu vingine tofauti?
Niseme kwamba naamini itakuwa kwanza raundi ngumu kwa sababu ndo raundi ya mwisho. Lakini kuna michezo baadhi ambayo raundi ya kwanza tulipitia ambayo ilikuwa migumu kwa sababu tulikuwa tumetoka katika mashindano ya kimataifa. Kwa ilitupa ugumu kidogo, lakini kwa juhudi zetu tulipambana ili kuweza kuzipambania pointi 3. Kwa hiyo tunachoamini kwamba hata hii raundi ya pili kuna muda itafikia hatua kama hiyo. Kwa hiyo ni sisi sasa wachezaji kuweza kusita akili zetu na pia kila mchezaji kujitolea ili mwalimu kuweza kufanya rotation nzuri katika kila mchezo.
Raundi ya kwanza imemalizika, tumeongoza ligi. Raundi ya pili ukichungulia chungulia na malengo yako na utimamu wako mchezaji, unadhani kipi Young Africans kitambulia?
Kitambulia 100% zote kutoka kwangu kwa sababu nimejiandaa vizuri na nahitaji kupambana na kuipambania nembo ya Yanga. Kwa hiyo kikubwa kwamba niseme tu wataambulia 100% kutoka kwangu kwa sababu nahitaji mafanikio zaidi nikiwa na klabu hii, na kikubwa ni mimi kuendelea kujiandaa vizuri ili kuweza kufanya vizuri katika michezo ya raundi ya pili inayokuja.
Zile dribbling zitakuwepo zile kuanzia golini pale kwa Diarra Msheri mpaka mbele kule Dickson Job ana dribble tu hivi.
Yeah, zitakuwa nyingi kwa sababu zile huwa zinatokea mara moja moja kwangu kwa kutokana na nafasi yangu iliyokuwepo, lakini zikitokea kama zile nitafanya sana tu.
Nikushukuru.
Na asante sana.
Dickson Job huyo anamaliza hivyo, lakini napata pia nafasi ya kuzungumza na Dennis Nkane the Wonder Kid. Vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Tumetoka Lindi, tumesafiri, tumezungumza kule Lindi, mambo yameenda vizuri. Tumemaliza sasa raundi ya kwanza. Unakumbuka kipi kwenye raundi ya kwanza?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza raundi ya kwanza tukiwa salama, lakini pia tumemaliza tukiwa tuko juu. Kikubwa raundi ya kwanza ilikuwa na ushindani mkubwa, lakini tunaamini raundi ya pili itaenda kuwa na ushindani mkubwa zaidi kwa sababu timu nyingi zinaelekea kujipanga zaidi, na ukiangalia ndo raundi ya mwisho ambayo inaita picha ya ligi kamili kwamba nani bingwa, nani yupo katikati, nani anaenda kushuka. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ligi ya raundi ya pili itakuwa ni raundi ya ushindani zaidi.
Linapokuja swala la raundi ya pili, timu nyingi zinabadilisha akili, zinakuja kucheza sasa kwa ajili ya kutamatisha ligi. Wewe Dennis Nkane na wachezaji wenzako wa Yanga mnawaza nini?
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunaamini kwanza malengo ya klabu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunapokutana na timu yoyote tunaamini ni watu ambao pengine wanataka tusitimize malengo yetu. Kwa hiyo tunaamini ni mechi zinaenda kuwa za ushindani zaidi kwa sababu ukizingatia na malengo tuliokuwa nayo ni makubwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunaenda kukutana na michezo migumu kuanzia mechi hii ambayo tunaenda kukutana nayo kesho kutwa hapo. Kwa hiyo tunaamini tutakutana na mechi ngumu zaidi.
Jumamosi tunacheza na Polisi Tanzania. Kwa mazoezi ambayo umeyafanya Dennis, unaonaje mazoezi yameendaje na unautazamaje mchezo huo?
Kwanza kabisa tunashukuru kwamba tunaweza kusikiza maelekezo ya walimu wetu. Wanatupa vitu vizuri, wanatupa mbinu na tekniki nzuri za kuhakikisha kwamba kila anayekuja mbele yetu basi tunaweza kupambana kuhakikisha tunachukua matatu. Kikubwa tunaamini kwamba maandalizi ni mazuri kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunaendeleza mwendelezo wetu kwa kwenda kuchukua alama tatu kwa kila mchezo.
Mwezi huu Disemba ni mwezi wa zawadi zawadi. Tarehe 17 mpaka uongozi afisa habari anasema wananchi waje uwanjani washuhudie burudani kwa sababu ni miongoni mwa zawadi tosha. Dennis, upo tayari kuwapa burudani na zawadi nzuri wananchi Jumamosi?
Ya kikubwa niko tayari na tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba raundi ya pili, mimi binafsi nimejipanga vyema kuhakikisha kwamba raundi ya pili naenda kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kuanzia mchezo ambao unakuja mbele yetu basi ni mchezo ambao unatakiwa kuendelea kuonyesha hizo zawadi ambazo zinahitajika.
Sisi tumeshawaita wananchi, tumewaambia sana wananchi njooni uwanjani mshuhudie kabumbu, mshuhudie burudani nzuri. Pengine wakisikia na sauti yako ikiwa inawaita wanaweza wakapata shauku na mwitikio mkubwa. Ongea na wananchi kuelekea mchezo wetu ujao.
Kikubwa mwananchi uliokuwepo nyumbani, uliokuwa kwenye TV ambayo unaangalia Yanga TV, tunakuomba uje uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wetu wa kujidai, uwanja wetu wa kupiga vitu vingi. Tunaamini kwamba mchezo unaokuja ni mchezo kwa ajili yenu, mashabiki mjitokoze ili mje kushuhudia burudani nzuri sana kutoka kwa wananchi wenu.
Hiyo ni 150,000 tu au kuna hela nyingine nagombania?
Bana, hiyo 150,000 tu nafanya hivi.
Mimi sina lingine la ziada. Naitolea wapi? Zuri kabisa ni kuhusiana na SportPesa wenye kukupa kibunda chako pale pale mchezo utakapoisha. Yani ukibashiri vizuri, matokeo yakawa safi kama mkeka wako unavyosoma, basi kibunda kinaingia katika ule muamala wako ambao wewe umeuchagua kwa wakati sahihi kabisa. Hiyo ni miongoni mwa sifa kubwa ya SportPesa. Lakini pia ukihitaji kuvaa nguo nzuri kupendeza, ingia katika maduka ya GSM Max, ndipo pekee ambapo pata kufanya unawiri uonekane nadhifu kabisa. Unadhifu unatokana na mavazi mazuri. Ukiwa na mavazi mazuri, unadhifu unakuwa ni jambo la kawaida kwako. Lakini ukihitaji vifaa, nguo za michezo, wafuate GSM Sports. Hili ndilo duka pekee la vifaa vya michezo. GSM Sports hawajawahi kukuangusha. Wachezaji wetu Young Africans pamoja na viongozi staff wote wanakunywa maji ya afya, na ndio maana afya zao ziko vizuri. Wanaweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kufanya shughuli zao kila siku wakiwa na afya imara, wanakunywa maji masafi ya afya. Na wewe nakushauri uwe hivyo, kwa sababu ukinywa maji ya afya maisha yanakwenda safi murua, pasi na kuwa na maradhi na magonjwa madogo madogo. Mimi naitwa Alwati na Abdulaziz, mwenzangu ni Fani 255 Fani Magari. Kwa heri.